Za ndani kabisa ni tayari timu nyingi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania zimeanza kumnyemelea The Starboy, zimeanza kumnyemelea Allan Okello. Hii ni mara baada ya Allan Okello kuonesha performance kubwa toka amejiunga na timu ya Yanga. Moja kati ya timu ambazo zinamhitaji Allan Okello the Starboy ni timu ya Wydad Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Lakini kuna baadhi ya watu ambao soka hawalifahamu, kuna baadhi ya watu ambao hawajui kabisa masuala ya mpira, wanamfananisha Allan Okello na Anicet Oura. Hili ni kosa kubwa sana kwenye masuala mazima ya futiboli. Kiuhalisia, Allan Okello ni mchezaji ambaye ni wa viwango vya juu, ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa na talenti kubwa kupita Anicet Oura. Kwanza ukianza kuangalia, Anicet Oura hajawahi kuchezea hata siku moja timu yake ya taifa, lakini kwa upande wa Allan Okello, panga pangua, lazima aweze kuitwa kwenye timu yake ya taifa ya Uganda The Cranes, lazima aweze kuitwa na kucheza. Na hivi karibuni ameuwasha moto ikiwemo kutoa hat-trick ya assist, na hapo siku ya jana na penyewe aliweza kutoa assist pale ambapo Yanga waliweza kuwavurumisha timu ya Mbeya City gongo za kutosha sana. Sasa watu wamekuwa wakizungumza mengi kwamba Anicet Oura na kijana Allan Okello wanafanana viwango. Sasa sisi kama Bongo 9 tumekuletea takwimu za Anicet Oura na takwimu za kijana Allan Okello. Lakini kabla sijaendelea basi kutoa hizi takwimu, ningependa nikuase mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe channel yetu na kugusa alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za kimataifa na hapa Tanzania kuhusu michezo kila ambapo tutakuwa tunazitoa. Anicet Oura amekuwa ni mchezaji ambaye kiufupi anajitahidi kucheza mpira kwa level yake, lakini itakuwa ni vigumu sana, itakuwa ni uongo kumfananisha Anicet Oura na kijana Allan Okello ambaye hivi ambavyo tunazungumza kuna mechi kadhaa alizoweza kucheza ameweza kuhusika kwenye magoli 8 ikiwemo kufunga magoli 2 na kuweza kuasisti takriban mara 6 na kuweza kutoa asisti 3 kwenye takribani mechi moja na kuweza kufanya vizuri na kuwa man of the match kwenye hiyo mechi husika. Lakini ukija kwa upande wa hili garasa Anicet Oura ambalo Simba wamepigwa, na ndio maana Simba mara nyingi wanakuwa wanakosa ubingwa kwa sababu huwa wanashindwa kufanya scouting nzuri ya wachezaji ambao wanawapata. Sasa ukija kwa upande wa Anicet Oura, yeye ana takwimu mbovu kabisa. Kwenye mechi 15 ambazo ameweza kucheza, Anicet Oura ameweza kuhusika kwenye magoli 2 peke yake. Yaani Anicet Oura ni winga mzuri lakini hajatoa assist yoyote ile, huku mwenzake Allan Okello ameweza kutoa takribani assist 6. Lakini yeye kama Anicet Oura ameshindwa kutoa assist, japokuwa aliweza kubahatisha na kufunga magoli 2 peke yake kwenye mechi ya Singida pamoja na kwenye mechi ambayo Simba aliweza kuibuka na ushindi wa chuma 3-1 mechi ya kombe la Azam Sports Federation Cup, mechi kati ya Dodoma Jiji na timu ya Simba. Sasa wale wote ambao walikuwa wanamfananisha Allan Okello Starboy, mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda, panga pangua, lazima timu ya taifa ya Uganda iweze kumuita Allan Okello. Tunatakiwa tuwasahihishe, waache kabisa kumkompea Allan Okello na vitu vya hovyo, waache kumkompea Allan Okello na magarasa. Kiufupi, Anicet Oura anaweza kuwa ni mchezaji mzuri, lakini itakuwa ni vigumu sana kuweza kunishawishi mimi ya kwamba Anicet Oura anamshinda kiwango Allan Okello. Kiufupi, Allan Okello ni bomba moja la mchezaji, ni mchezaji ambaye yuko very talented, ni aina ya wachezaji kama Lionel Messi, ni aina ya wachezaji kama Dele Alli. Kimsingi pia ukiacha kumkompea Anicet Oura na Allan Okello, basi kuna timu nyingi sana ambazo zimekuwa zikimhitaji Allan Okello, timu kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hapa Tanzania ni timu mbili tu ambazo zimeweza kuonesha interest, timu ambazo zimeweza kuonesha nia ya kuweza kumtaka kijana mdogo anayejua sana mpira the Star Boy Allan Okello kutoka katika ardhi ya Yoweri Museveni kutoka Uganda. Moja kati ya timu ambayo inapushi sana kuweza kumpata Allan Okello ni timu ambayo makazi yake yapo kule katika mji wa Chamazi, yani Azam FC. Hawa wamekuwa wakimhitaji sana Allan Okello ili aweze kwenda kuongeza kitu kwenye eneo lao la ushambuliaji ambalo kwa sasa ni eneo butu sana. Na kwa upande mwingine, timu nyingine ambayo inahitaji kumnasa bwana Allan Okello, kunasa saini ya Allan Okello ni vijana kutoka katika mitaa ya Msimbazi, timu ya Simba ambayo inaongozwa na Murtaza Ali Mangungu wanahitaji kutaka kunasa saini ya Allan Okello. Kiufupi, kunasa saini ya Allan Okello ni vigumu sana kwa timu za hapa ndani, kwa sababu Yanga hawawezi kumuuza Allan Okello kwa moja kati ya timu za hapa nyumbani. Kama kumuuza Allan Okello, basi watamuuza nje ya nchi ili aweze kupata pesa nyingi. Na kiufupi, hata Allan Okello mwenyewe anasema ya kwamba anaenjoy sana maisha ambayo anayapitia pale Jangwani, anaenjoy sana sapoti ambayo alipewa na wananchi kipindi ambacho yupo kwenye wakati mgumu, na sasa ameweza kuwaka kwa mara nyingine tena. Lakini sasa tukija katika timu za nje sasa hizi ambazo zinapewa kipaumbele, hususan timu za Kiarabu ndizo ambazo zinamhitaji Allan Okello. Timu kama Kaizer Chiefs kutoka pale South Africa na yenyewe inamhitaji Allan Okello. Timu kama MC Alger ambayo timu hii alienda Jinchaz Ara na yenyewe inamhitaji Allan Okello. Timu kama USM Alger ya kule nchini Algeria na yenyewe inamhitaji Allan Okello. Timu kama Esperance de Tunis ya kule nchini Tunisia na yenyewe inamhitaji Allan Okello. Sasa viongozi wa Yanga ni kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuangalia ni timu gani ambayo itakuja na ofa kubwa ili Allan Okello aweze kuleta faida kubwa. Na ukiangalia Allan Okello ameweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo, ametumia muda mchache sana kuweza kuielewa ligi ya Bongo, na hivyo hivyo atatumia muda mchache kuweza kuielewa ligi ambayo atakwenda kuichezea. Of course Allan Okello ni kijana ambaye ana kipaji kikubwa sana, na ndio maana watu wamempa jina la Allan Okello Star Boy the Ugandan Finest, mtoto mdogo mwenye anajua sana mpira kutoka kule katika ardhi ya Yoweri Kaguta Museveni. Sasa katika timu zote hizo ambazo nimezitaja, timu ambayo Allan Okello inampa kipaumbele sana ya kumnasa, timu ambayo inapewa kipaumbele ni Esperance de Tunis. Hii ni kutokana na dau nono ambalo wamekuja nalo mezani, takriban shilingi bilioni 3.5 za Kitanzania zimewekwa mezani kwa sababu ya kuweza kumnasa kijana Allan Okello. Na mimi naweza kusema Yanga hawezi kukataa bilioni 3.5 kwa sababu ni fedha nyingi ambazo zinaweza kuendesha klabu kwa mwaka mzima. Kwa hivyo wataichukua hiyo bilioni 3.5 na kuitumia bilioni 3.5 kuleta wachezaji wengine wazuri kuliko hata Allan Okello. Bwana, kutokea mwanzo mpaka mwisho wa hii video ulikuwa nami presenter wako wa siku zote Rich Mo TZ. Lakini kabla sijakuacha mtazamaji wangu wa Bongo 9, ningependa niweze kukuasa usubscribe channel yetu ya Bongo 9, alafu uweze kugusa alama ya kengele ili uweze kutana na notification, ili uweze kuwasha taarifa, uwe unapata notification kila ambapo tunaweza kuachia video zetu za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Once again, Rich Mo TZ, mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri mazuri kama haya.